Hasbillion, ikiwa ni mwaka 2022, ninayo taarifa mbaya kwa wananchi kutokea Canada na wale ambao wanapatikana maeneo ya Toronto, Ottawa kutokea nchini Marekani, ambao walikuwa wanategemea pia kumwona Diamond Platnumz akienda kuperform kwenye maeneo ambayo wao wanapatikana, na of course wengine walikuwa wameshaweka ratiba zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawapitwi na ile show ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaionyesha kutokea nchini kule. Sasa Diamond Platnumz ametoa taarifa hii kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, yaani Insta story, ambapo ameandika ujumbe unaoashiria yeye kutokuwepo eneo la tukio katika tarehe ambazo zilikuwa zimetajwa, yaani tarehe 20 pamoja na tarehe 21 Agosti. Ameandika hivi: "Due to the visas and other reasons that are beyond my control, I won't be able to appear on the show scheduled on 20 in Ottawa and 21st of August in Toronto, Canada. My humble and sincere apologies to all my fans in Canada, but I will soon announce the new dates for my Canada tour." Akawa amemalizia kwa kuweka emoji ya heart na akaweka pia bendera ya Canada na akaweka pia emoji ya planet na emoji pia ya planet nyingine. Kwa hiyo taarifa kamili ambazo nimezipokea muda mfupi uliopita ni za Diamond Platnumz kushindwa kuendelea na ile ratiba ambayo alikuwa ameshaiweka ya kukamilisha Four World Tour ambayo ilikuwa inafanyika nchini Canada. Lakini pia ametoa uangalizi kidogo ya kile ambacho kitaenda kufanyika, akisema kwamba ataenda kutangaza tarehe zingine mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza zile shauku za watu kutokea Canada ambazo wanazo kwa ajili ya hii tu ambayo yeye pia ameipanga kwa ajili yao. Nadhani mwana Harris Billion hili limekaa clear, eh? Yaani tayari inaeleweka kwamba ratiba yake ya tarehe 20 na tarehe 21 itaendelea kama ambavyo alikuwa amepanga, lakini ataendelea pia na ratiba zingine ambazo zitaendelea hapo baadaye kwa mujibu wa kile ambacho amekiahidi ya kwamba I will announce new dates for my Canada tour soon. Mimi kazi yangu ni kukuacha uendelee pia kusikiliza exclusive interview ambazo tumeshaziandaa kwa ajili yako wakati tunakuacha na hii story. Tuungane pamoja.
Like you. Nobody like you.
Mwana Hasbillion, ni swali ambalo wengi walikuwa wananiuliza like HB, hivi unahisi ni kwa nini Chibu Dangote featuring Barnaba, wimbo ambao unaenda kwa jina la Hadithi, umeishika nafasi ya kwanza on Trending for the Music kutoka kwenye album mpya ya Barnaba na sio wimbo mwingine? Nilikuwa na majibu mengi sana kuwajibu, lakini leo hili swali naliacha kwako wakati nakupatia hii taarifa. Unahisi ni kwa nini Hadithi ya Diamond Platnumz aliyoshirikishwa na Barnaba imeishika nafasi ya kwanza on Trending for the Music nchini Tanzania? Taarifa ambayo ninayo leo hii ni ya kukutaarifu ya kwamba kwenye album nzima ya LCD Love Sound Different ya Barnaba, wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi kuliko wote ama yeyote ile ama zote kabisa za Barnaba ni wimbo wa Hadithi akimshirikisha Diamond Platnumz. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani vitambue tu ni kwamba wakati wimbo huo ukiwa unafanya vizuri, wimbo mwingine pia ambao umefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya pili ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Mermi ambao aliweza kumshirikisha Marioo. Kuna nyimbo nyingi sana akishirikishwa Alikiba, akishirikishwa Rayvanny, wakishirikishwa kina Mbosso na wasanii wengine wengi, bila kumsahau Young Lunya, nazo pia zimefanya vizuri. I had this time ya kukuambia ni nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye LCD nzima, a new album ya Love Sound Different kutoka kwa Barnaba, na hilo ndo limenifanya nije hapa kuinform nini ambacho kinaendelea. Una lipi la kuzungumza? By the way, tukiwa kwenye wakati wa kuhesabika, wa kwenda kuhesabiwa, wakati wa sensa, ninaye mrembo DC wetu, Yaani kiongozi wetu kabisa, mkuu wa wilaya ya Temeke ana jambo la kushare na wana has_billion. Naomba nikuache na Jokate Mwegelo.
Kuelekea siku ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Cha kwanza, naomba tuungane katika kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana kuifanya hiyo siku kuwa siku ya mapumziko. Samia oye! Nani kama mama? Sijawasikia vizuri akina mama. Nani kama mama? Na hatotokea kama mama. Mwenezi wetu hapa ameelezea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangazo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hiyo siku ni siku ya mapumziko. Ni siku ya nini? Mapumziko. Na ni siku ya mapumziko mahususi kutoa nafasi kwa wananchi wote kuweza kushiriki bila kuwa na sababu zingine kwenye zoezi hili la sensa. Sasa mimi nawaomba wananchi wenzangu wa Temeke, naomba tuwe na utulivu. Naomba tutoe ushirikiano kwa makarani wataofika kwenye maeneo yetu. Na uzuri, ndugu yangu Oswin Mkinga, mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa yote 142 ndani ya manispaa yetu ya Temeke, ameelezea dhahiri bila shahiri kwamba kutakuwa kuna utambulisho maalum wa makarani hawa, lakini kuanzia kesho wataanza kufika kwenye mitaa yetu na kujitambulisha kwenye ngazi za mitaa, kwenye ofisi za mitaa. Hivyo hatutarajii kuwa na makanjanja ambao watajichomeka kwenye hili zoezi. Kwa hiyo wenzetu wamejipanga vizuri. Kikubwa ni sisi kutoa ushirikiano, kujiandaa na taarifa zile muhimu na kuwapatia, ili iwe nyenzo ya kuisaidia serikali yetu kujipanga vizuri, kupeleka rasilimali maeneo ambayo inahitajika kupelekwa. Lakini lingine, ndugu wananchi, naomba tuendelee kuhamasishana, na nyinyi ni sehemu ya mabalozi wa zoezi la sensa. Ukisikia ujumbe huu, peleka huu ujumbe nyumbani kwa mke, mume, mtoto, mjukuu, bibi, babu, mjomba, shangazi.
Usisahau kusubscribe, kulike.